Naam, ni saa 12:30 jioni saa za Afrika Mashariki. Juma nyingine tena ambapo tunaweza kukutana kupitia kwa masafa haya ya runinga ya KU. Tunaanza taarifa zetu sasa hivi kwa vidokezo.
Rais tafadhali.
Rais Ruto kupita kando ya yale ya mahakama kali za siasa na uzinduzi wa miradi ya serikali.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Ambaye umemrehemu mwema na muovu hapa ulimwenguni, ambaye utamrehemu mwema.
Chama cha mawakili kimekata rufaa wakitaka utekelezaji wa sheria ya fedha kukanyagiwa breki. Mawaziri, makatibu na mawakala serikalini kueleza matumizi ya fedha walizogawiwa ili kudhibiti ubadhirifu wa rasilimali za umma. Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha wiki ya uhamasisho kuhusu umuhimu wa kunyonyesha watoto wachanga. Naam, taarifa hizo na taarifa nyingine nyingi tu ni kuanzia sasa mpaka mida ya saa 1 jioni. Jina langu ni Dennis Omondi, mwenzangu katika lugha ya ishara ni Evalyn Lagat. Hujambo na karibu. Tunaanza na taarifa ambapo tunapata kwamba Kenya na Israeli zinapania kushirikiana katika uzalishaji wa chakula, udhibiti wa mipaka, uimarishaji wa sekta ya afya na pia kushirikiana katika sekta ya uhifadhi wa mazingira ya baharini. Makubaliano haya yaliafikiwa wakati wa mkutano baina ya Rais Ruto na balozi wa Israeli Lotem Michael katika ikulu ya Nairobi. Rais Ruto vilevile amekagua ujenzi unaoendelea katika jumba la KICC huku akitarajiwa kuzuru kaunti za Mlima Kenya kwa siku 5 kuanzia kesho.
Rais William Ruto amefanya mkutano na balozi wa Israeli Lotem Michael kujadili hatua za ushirikiano baina ya taifa la Kenya na Israeli, ambapo rais alieleza kuwa kuna mwanya wa kushirikiana na taifa hilo katika sekta ya usalama, udhibiti wa mipaka, uimarishaji wa sekta ya afya na uzalishaji wa chakula nchini. Rais Ruto alisisitiza kuwa uhusiano wa Kenya na Israeli kwa miaka mingi umekuwa wa kufana kwa sababu ya ushirikiano katika sekta ya elimu, biashara, kilimo na usalama. Kando na hayo, Rais Ruto anatarajiwa kuzuru maeneo ya Mlima Kenya katika ziara ya siku 5, akianza hapo kesho kuzindua miradi katika kaunti za Kiambu, Nyeri na Kirinyaga, na baada yake rais anatarajiwa kufanya mkutano wa mawaziri katika hoteli ya Sagana, kaunti ya Nyeri.
During his tour, President Ruto will launch various projects aimed at improving the quality of the lives of the people in line with the government's bottom-up economic transformation agenda. This agenda will keep on repeating and reiterating, as the President says, prioritizes bringing down the cost of living, eradicating hunger, creating jobs, expanding the tax base, improving our foreign exchange balance and promoting inclusive growth. The President will kick off the tour in Githurai, Kiambu County.
Ziara hii ya rais inawadia wakati ambapo mazungumzo ya pande mbili yanaendelea kuzua taharuki. Edward Nyamo, Runinga KU.
Naam, na tukisonga mbele ni kwamba serikali kupitia kwa Wizara ya Hazina imetoa amri kwa wizara, mawakala na idara zote za serikali kuwasilisha ripoti zao za utumizi wa rasilimali za kitaifa kufikia tarehe 15 mwezi huu wa Agosti. Amri hii ni kati ya juhudi za serikali kuboresha utumizi wa rasilimali hizi na kwa jumla kuboresha utendakazi wa wizara na idara za serikali. Haya yanajiri katika ama yalijiri katika mtagusano wa makatibu wakuu wa idara mbalimbali za serikali ulioandaliwa katika chuo cha utawala hapa Nairobi.
Mtagusano wa utunzaji wa rasilimali za umma uliwaleta pamoja makatibu wakuu katika idara mbalimbali za serikali Na ingawa mgeni wa heshima katika awamu hii alikuwa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, hakuweza kuwasili, ikimbidi kuwakilishwa na katibu mkuu katika idara ya usimamizi wa utendaji na utoaji wa huduma Anne Wang'ombe. Ilikuwa ni katika mtagusano huu ambapo amri ilitolewa kwa wakuu wa wizara, mawakala na idara zote za serikali kuwasilisha ripoti za utumizi wa rasilimali za kitaifa katika vitengo vyao kufikia Agosti 15.
I need to confirm that for the last 7 years I have been PS. All audit reports for the ministries I have served have flagged out this issue. I don't know whether you guys have had the same. The issue of lack of comprehensive, accurate and up-to-date asset management register. This cannot be a matter that comes up every year in an audit and then it comes perennially.
Amri hii inajikita katika ajenda ya serikali kulinda rasilimali za umma. Ajenda hii pia ikiwa msingi wa kukarabatiwa kwa mtambo wa kushirikisha taarifa za usimamizi wa fedha IFMIS. Akiongoza uzinduzi wa awamu hii mpya ya IFMIS, Katibu Wang'ombe alieleza ujumuishaji wa teknolojia mbalimbali za kukusanya data utakaosanifisha maamuzi ya kiusimamizi katika idara za serikali.
The National Treasury has initiated fiscal reforms to automate assets and inventory management in ministries, state departments and agencies, and in county governments too. These reforms will be pursued in line with the government's bottom-up economic transformation agenda. For avoidance of doubt, the reforms are in tandem with our resolve to automate all government processes.
Amri hii ya uwasilishaji wa ripoti za utumizi wa rasilimali ilitolewa na Katibu Mkuu Chris Kiptoo kwa niaba ya Wizara ya Hazina ya Kitaifa, ambaye pia alilalama kwa kukawishwa kwa malipo ya kiserikali, akieleza kuwa kawia kawia hizi ni donda sugu kwa usimamizi wa fedha katika Wizara ya Hazina.
The negative effects brought about by pending bills to our economy are enormous. Therefore, pending bills are now a matter of national interest to the government and our nation due to various reasons, including business shutting down, jobs being lost, lenders suffering, increase in non-performing loans, poverty increases, thus leading to dwindling of individual and national savings and economic growth.
Msururu huu wa ukarabati wa utoaji wa huduma na wizara unawagubika wasimamizi wa idara za kitaifa na wajibu mkubwa, ikibaki kuonekana iwapo hatua zozote zitachukuliwa kwa wanaokaidi amri hizi. Munene Weru, Runinga ya KU.
Na chama cha wanasheria nchini Kenya hii leo kimewasilisha kesi kotini kupinga utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka wa 2023, wakiitaka mahakama kusimamisha utekelezaji wa sheria hiyo kwa mara nyingine. Kulingana na chama hicho cha LSK, utekelezaji wa sheria hiyo unatishia ukuaji wa uchumi nchini. Haya yanajiri baada ya mahakama kuu kuondoa marufuku ya utekelezaji wa sheria ya fedha iliyowekwa awali mnamo mwezi wa Julai.
Chama cha wanasheria nchini Kenya sasa wamechukua hatua ya kisheria katika kusimamisha utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 na kuelekea kotini wakiitaka mahakama kusitisha utekelezaji wa sheria hiyo. Kupitia kwa wakili Noel Ngiloma Okwach, shirika hilo limeibua wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa sheria hiyo kuchangia katika upungufu wa ajira nchini, ikisisitiza kuwa mapendekezo ya sheria hiyo yataweka mzigo mkubwa kwa waajiri pamoja na waajiriwa na hivyo kupunguza nafasi za ajira nchini. Vile vile chama hicho kinadai kuwa mchakato wa kupitisha sheria inayopingwa haukufuata taratibu inayofaa, utaratibu uliofuatwa ukiwa na makosa ya kimsingi. Kulingana na chama hicho, ada zinazotozwa kutoka kwa mshahara wa wafanyikazi wa umma ili kufanikisha mradi wa nyumba za bei nafuu unakiuka sheria ya ajira ibara ya 40 kipengee cha pili, ambapo imebainishwa kuwa mishahara ya wafanyikazi haistahili kutolewa kiholela na waajiri kwa sababu zozote. Haya yanajiri siku chache baada ya Mahakama Kuu kutoa marufuku ya utekelezwaji wa sheria ya fedha baada ya waziri wa hazina Bwana Njuguna Ndung'u kudai Serikali imekuwa ikipoteza takriban shilingi nusu bilioni kila siku kutokana na marufuku hiyo. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.
Naam, na tukisonga mbele ni kwamba kongamano la kimataifa la somo la historia lililoandaliwa katika Chuo Kikuu cha Kenyatta limekamilika leo. Wataalamu waliozungumza leo akiwemo Profesa Maurice Amutabi walijadili namna za kuchunguza ukweli katika vitabu vya leo kwa kuzingatia ushahidi mpya uliofichuliwa. Pia wamejadili namna ya kuepukana na historia za kikabila, wakipendekeza historia ya sasa kujengwa upya ili kuipa mwelekeo unaofaa ili itambulike kwa ukweli badala ya miaka pekee.
Wazungumzaji wa leo wakiongozwa na Profesa Maurice Amutabi kutoka Chuo Kikuu cha Ufundi cha Kenya walijadili kuhusu mwamko mpya wa vitabu vya historia, ambapo alieleza kwamba waandishi wa vitabu vya historia hawana ukweli thabiti wa historia. Kulingana na Profesa Maurice, kuna haja ya kuelewa kumbukumbu za mwandishi wa kihistoria ili kufuatilia asili ya habari aliyochapisha, akisema kwamba habari nyingi zilizorekodiwa vitabuni ni za kigeni.
So that we must begin to update these facts, that these books were written very many years ago. We must revise them and begin to revise these facts based on the new evidence that we are getting on the archaeologists. They're finding every day, they're finding something new. Revise those histories, because the history that I did, the migration history in Form 4, which I passed very highly, in Form 6, which I passed very highly, the university, there are still some facts, yes, but there's new addition.
Kongamano hilo ambalo limekamilika baada ya siku tatu za uhusishaji wa mijadala ya jinsi ya kuboresha somo hilo, wasomi wa historia wameeleza kwamba bara la Afrika linapaswa kujenga taswira nzuri tofauti na historia ya sasa ambayo ilitambua Afrika kama nchi iliyojaa umaskini.
What I'm doing here is not even debunking Africa. What I'm doing here is actually what Africa was doing and which we are abusing by now bringing a nakedness and poverty to the front of the world. They have poverty there. There are beggars in America. There are destitutes in America, homeless people who sleep on the streets. The percentage of homeless people in America is higher than those in Africa, by the way, if you didn't know that fact. In Africa, a relative will tell you now, I have nothing to give you, but you can sleep here and there'll be food for us. There's no African home you'll go and knock and they deny you food and water. But in America, water is bought. Ask you, so you're going to pay for this.
Aidha, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, historia ya Afrika inapaswa kuangaziwa kulingana na usawa wa kitamaduni kwa minajili ya kuwezesha wasomi kuelewa maadili ya somo hilo chini ya nguzo tatu za utambulisho wa Afrika ambazo ni historia, lugha na urithi wa pamoja.
The next stage of this project is to take these materials and to translate them into guidance that will be useful and helpful for teachers and for educators. As you can see, they're quite large volumes of history, but therefore not quite so accessible to students. And we want to develop pedagogical materials so that we can really integrate these in education systems across Africa, but also globally as a perspective of African history for the world to really benefit from.
Kongamano hilo linatarajiwa kuwa na ufaafu katika kuboresha somo hilo. Edward Nyamo, Runinga ya KU.
Naam, tunachukua pumziko letu fupi la kwanza. Kumbuka kwamba unaweza ukachangia taarifa ambazo tumeweza kukuletea kufika sasa kupitia kwa mitandao yetu ya kijamii kutafuta anwani ya KUTV Kenya. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Access to knowledge, solution to unanswered questions.
Guidelines to pursuing your rights and repossessing your property, intellectual or material.
This
You an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020-870-4252 or 020-870-4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
Karibu tena, unaendelea kutazama Mizizi ya Habari kupitia runinga yako ya KU. Tukisonga mbele ni kwamba mradi wa ujenzi wa barabara ya Isebania Migori hadi Kisii umesitishwa kwa muda baada ya wakazi kufurika eneo la ujenzi kwa nia ya kuchimba dhahabu. Mradi huo unaogharimu shilingi bilioni 8.5 unaounganisha Kenya na Tanzania unatarajiwa kuboresha biashara kati ya mataifa haya mawili kando na kuboresha hali ya maisha ya wenyeji. Julie Ongaki ameandaa taarifa hii.
Ilikuwa mishemishe kwa wakazi wa mji wa Rongo, kaunti ya Migori, baada ya kupata fursa ya kukusanya amana za dhahabu eneo la ujenzi wa barabara. Amana hizo za dhahabu ziligunduliwa katika eneo la Komire, kaunti ndogo ya Awendo, na kampuni ya Uchina inayojukumika katika ujenzi wa barabara hiyo. Molvin Achieng, mchimba madini katika mji wa Rongo, alisema kuwa mashine nzito na vyombo vya ardhi vimesaidia kufukua madini ya dhahabu, akiongeza kuwa atatia bidii ili kukusanya amana nyingi za dhahabu kabla ya zoezi hilo kufika kikomo.
Tuko hapa kutafuta, tunatafuta hii kazi kwa Kenya yetu, na tunaomba serikali yetu atuangalie sisi vizuri, kwa sababu tunakesa. Sisi ni wamama, tuko na wanaume wetu hapa pia na watoto.
Naibu wa chifu eneo la Sakwa Kaskazini, Ezekiel Okeyo, alibaini kuwa licha ya wenyeji kuhitaji barabara, riziki zao haziwezi kukataliwa, huku akithibitisha kuwa wanafanya vyovyote ili kuweka usawa katika eneo la uchimbaji.
We have just had a meeting right now, and in the meeting tuliamua kwamba Chinese wako na contract ya kuchukua murram with a target ya kumaliza hii highway. So you cannot stop them from getting that murram because they walikuwa wamelease shamba. So what we're going to do, tunataka tuongee na wananchi wapatie Chinese time watoe murram, alafu pia wananchi wawe na side nyingine ya kukota dhahabu.
Mhandisi Enos Odum kutoka kampuni ya Aegis Consultant, ambaye pia ni meneja katika ujenzi wa barabara hiyo, alithibitisha kuwa watawapa wenyeji muda wa kuchukua kile wanachoweza licha ya kuwa hali hiyo itachelewesha ujenzi wa barabara hiyo.
There are some areas we get the gold, some areas there's no gold. Therefore, when we bring it, they normally come and collect some sample of it and they go with. Therefore, quite a number normally come, and I normally give them time to take, then they go.
Mradi huu ni mojawapo ya miradi kadhaa inayoshughulikiwa na serikali kuboresha miundombinu ya barabara ili kutoa huduma bora kwa wananchi. Julie Ongaki, Runinga ya KU.
Na wavuvi takriban 60,000 wa humu nchini wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa bora na teknolojia ya kisasa ya uvuvi. Kulingana na baadhi yao, kutopatikana kwa vifaa vya kuvulia na teknolojia ya kuhifadhi samaki ni mojawapo ya changamoto ambazo zinawarudisha nyuma wavuvi katika sekta hiyo. Ripoti inayofuata inachimbua mambo ambayo yanaendelea kuchangia maisha duni ya wavuvi wa Mombasa na hatua zinazofaa kuchukuliwa ili kuweza kuwakwamua kimaisha.
Charo Mumba ni mvuvi anayefanya shughuli zake katika ufukwe wa Bamburi, Mombasa. Mumba ni miongoni mwa takriban wavuvi 60,000 wanaopatikana pwani ya Kenya.
Pamoja na kwamba uvuvi ndio kazi ya vijana wa eneo hili, lakini ukosefu wa vifaa bora na teknolojia unawarudisha nyuma katika kazi yao.
Wavuvi wa hapa wanavua na vidau, nafikiri mnaviona hapo vile vidau. Sasa hivyo vidau vina mashine. Mara nyingi huwa tunatumia selingi, tunaita tanga, ile ya kwenda na upepo. Sasa hiyo huwezi kwenda nayo kule deep sana. Na ukienda deep na wakati wa bahari kama hivi imetulia. Lakini bahari ikianza fujo hatuwezi kwenda kule kwa sababu vyombo hatuna.
Uvuvi haramu na ushindani kutoka kwa wafanyabiashara wenye uwezo kutoka ndani na nje ya nchi ni changamoto kwa wavuvi wadogo wadogo wa hapa. Serikali ya jimbo la Mombasa iliwasaidia kuwapatia boti ambazo vile vile hutumika kusafirisha watalii. Hata hivyo, hilo halitoshi katika kupanua uwezo wao kuweza kuingia katika ushindani na wavuvi kutoka nje ya nchi, kama anavyosema mvuvi Juma Ngumbao.
Angalia wazungu wanakuja na vyombo hapa, wanavua rasilimali zetu, wanabeba wanapeleka kwao. Sisi bado kila siku ni maskini. Ha? Umaskini huu serikali inaangazia vipi?
Serikali ya kitaifa kwa miaka mingi imeshutumiwa kuipuuza sekta ya uvuvi pwani ya Kenya licha ya mipango ya kuimarisha uvuvi ili kuchangia uchumi na utoshelezaji wa chakula. Mwaka 2018 serikali ilishirikiana na Benki ya Dunia ilizindua mradi wa maendeleo ya uvuvi wa baharini na maendeleo ya kijamii ikilenga kaunti za pwani Kenya. Mradi huo wa thamani ya dola milioni 100 katika mpango wa uchumi bluu ulikusudia ujenzi wa sekta ya uvuvi endelevu wa baharini na kusaidia kuleta mseto wa mapato kwa jamii. Miaka mitano baadaye, wataalam kuhusu uchukuzi wa rasilimali za baharini wanahoji hatua zilizopatikana sambamba na utumizi wa dola bilioni 10 fedha za kufadhili mradi huo.
World Bank imeweka 10 billion Kenya shilling ambao ni 100 million US dollar. Kangalia wenyewe pesa World Bank zimefanana nao. Hata usiende mbali, nenda tu hapa, vuka Likoni Ferry kwa ile soko la samaki, ukawaangalia, hata usiseme na kawaangalia na samaki hali yao vile ilivyo. Haifanani na hiyo 10 billion. Kuna za European Union karibu 3 ni 3 ama 7 million euro. Kimfi, yani mambo yanaelekeleki hivi hivi hivi. Na tunakusikia ambao tukipata nafasi tutaandikia serikali tuulize, tutakao kujua hizo meli, je, ni ownership hizo meli ambazo zimepokea kibali na Kenya.
Mwangura anasema inasikitisha wavuvi wengi Kenya ni waajiriwa kwa kampuni za uvuvi zinazomilikiwa na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nje ambao hawana nia ya uvuvi endelevu.
Hiyo IUU tumekuwa nao kwa miaka mingi sana hapa kwetu. Ndio kama nitakusema, inaonekana kuna watu wanafaidika na hiyo IUU. Basi Coast Guard iko yafanya nini? Kile chombo cha kutafuta kuangalia meli baharini kiko hapa na kimefungwa siku miaka mingi, siku kishafunguliwa kwa sababu ya deni bili. Kenya haijalipa bili Ufaransa, maana kwenye hicho chombo milioni 16 semeka milioni 16 serikali Kenya sio kulipa bili milioni 16. Hiyo ni chombo kinaangalia meli ambazo ziko baharini na tuna nguvu za satellite. Kuna meli inasemekana wenyewe wakifunga wanadai.
Sekta ya uvuvi katika mataifa ya ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki inakadiriwa kupoteza asilimia 40 ya samaki wanaovuliwa katika eneo hilo, ambapo ni hasara kwa mataifa hayo.
Licha ya rasilimali kubwa ya bahari Afrika, mataifa hayajaweza kufaidika na uchumi bluu. Mashirika ya kimataifa kama vile IGAD sasa yanatoa msukumo ya mataifa hayo kuwekeza zaidi ili kunufaisha mwananchi wa kawaida. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Kenya imeungana na ulimwengu kuadhimisha wiki ya kina mama ya kunyonyesha watoto. Mada ya mwaka huu inahimiza unyonyeshaji wa watoto katika sehemu za kazi, ambayo ni hatua muhimu katika ukuaji wa mtoto na pia afya ya mama anapofanya kazi. Vilevile, Wizara ya Afya imependekeza watoto kupewa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza kutoka siku ya kuzaliwa kama njia moja ya kupunguza vifo vya watoto wachanga.
Huku Kenya ikijumuika na mataifa mengine kuadhimisha wiki ya kunyonyesha duniani, inakadiriwa kuwa zaidi ya wanawake nusu bilioni wanaofanya kazi hawazingatiwi ipasavyo kwa uzazi katika sheria ya baadhi ya mataifa, wengi wao wakipitia wakati mgumu wa kufanya kazi na kunyonyesha. Huku serikali ikipewa kipaumbele sehemu kama sokoni kupata vyumba vya kunyonyesha, Wizara ya Afya imependekeza kina mama ambao wana uwezo kunyonyesha miezi za kwanza ili kupunguza vifo vya watoto wachanga.
Breastfeeding indeed serves as a child's first immunization against diseases, preventing approximately
54% of all diarrheal episodes and 32% of respiratory infections. Furthermore, it significantly reduces infections-related mortality among infants less than 3 months old by an impressive 88%. As a result, breastfeeding helps prevent approximately 823,000 deaths among children each year worldwide.
Hata ingawa mama anafaa kunyonyesha kwa miezi 6 ya kwanza au zaidi, Daktari Susan, mtaalamu wa unyonyeshaji, anadokeza kuwa baadhi ya kina mama hawana uwezo wa kunyonyesha.
When you look at formula also, they try to copy what breast milk has, but they still cannot get it like exact like breast milk. So when the baby is given, even earlier, when the baby is born and people buy a formula, many mothers call me and say the baby is vomiting, the baby is having diarrhea, the baby is having all manner of, because the protein in it or the nutrition part of it is quite high for the stomach, for the baby. So we always say that's the main side effect.
Frida, mfanyakazi wa hoteli na ambaye ni mama wa mtoto mmoja, anadai kwamba imemlazimu kufanya kazi anaponyonyesha mtoto wake mwenye umri wa miezi 2, jambo ambalo akidai limeathiri uwezo wake wa kunyonyesha.
Emotionally, it's emotionally stressing because at some point my milk supply is short. My milk letdown becomes slow. So it kind of stresses you out because your baby is crying. He ought to have some milk. He ought to be full, but he can't because the milk letdown is low. So breastfeeding publicly, it kind of brings some ilk to some people. So you have to do it publicly, yet hide it, as in put it in some kind of privacy and hide what you are giving your child.
Ingawa sheria ya Kenya ya afya inapendekeza waajiri wote kujali akina mama wanaonyonyesha bila kuzingatia aina ya kazi, kulingana na Mary Ndung'u, mwajiri wake, inambidi Frida afanye kazi anaponyonyesha hata ingawa baadhi ya wateja wanaonekana kukerwa.
Wakati msichana alikuja, nilikuwa tu na tashwishi na shida kama ataweza juu ya mtoto, because the child was too young. She was two months and a half. Lakini kwa sababu ya mambo venye ilikuwa, ikabidi arudi. This was challenging to the customer because some of them could not accept her. The others were saying the milk, about the breastfeeding, such kinds. Ikapata huyu mtoto wengine wanateta, tunapika na makaa, hiyo moshi.
Kulingana na wataalamu wa kunyonyesha, Kenya inatarajiwa kufikia lengo la 70% la unyonyeshaji katika miezi 6 ya kwanza ifikapo mwaka wa 2024. Linet Maina, Runinga ya KU.
Naam, tuko katika hali ya kufunga kazi. Kaunti ya Vihiga itakuwa mwenyeji wa makala ya 4 ya Safaricom Chapa Dimba itakayoandaliwa wikendi hii. Dimba hilo linalolenga vijana kuanzia umri wa miaka 16 hadi 20 litang'oa nanga na mchuano kati ya shule ya upili ya wavulana ya Ebwali na Bunyore Assassins kitengo cha wavulana, huku shule ya upili ya wasichana ya Madira ikikabana koo na Maroon Queens Jumamosi ugani Mumboha eneo la Luanda. Baada ya Vihiga, michuano ya Chapa Dimba itafululiza hadi kaunti za Busia, Kakamega na Bungoma.
Naam, huo ndo mwisho wa Mizizi ya Habari jioni ya leo. Mie nimekuwa Dennis Omondi, mwenzangu Evelyn Langat katika lugha ya ishara, na niambia kwamba ni wakati wa kuenda nyumbani, yani tumefunga kazi. Asante sana kwa kutazama na kutakia usiku mwema na uwe na wikendi njema. Tukutane tena wakati mwingine, Maulana akinijalia na kujalie maisha. Asante.